Nimejisikia vizuri sana na lazima niseme kweli, nampongeza sana Mheshimiwa diwani wetu Reginald Kivinge ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi Mafinga mji na pia ni kiongozi wa ALAT mkoa wa Iringa. Kwa kweli tunajisikia fahari sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa amejitahidi sana mara kwa mara kuitisha mikutano mbalimbali kwenye kata yetu, na hususani leo umeona wananchi wa kata ya Kinyanambo upande wa Ifingo wamefurahi sana, wamempongeza waziwazi kwamba anajitahidi sana kujibu hoja zao za msingi na anajitahidi sana kutekeleza yale ambayo aliahidi kipindi kilichopita wakati anagombea nafasi hii.
Yeye ni afisa afya wa halmashauri,
Tuseme tunamtia moyo kama chama, kwa kuwa chama kinatoa fedha kwa kuisimamia serikali ifanye uwajibikaji wake, na yeye anajitahidi kuisimamia vizuri serikali kama diwani wa kata hii.
ameeleza kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria. Kwa maelezo ambayo Haule ametoa ni tofauti na uhalisia. Sasa naagiza
Na sisi wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni viongozi pia wa sekretarieti ya kata, tutaendelea kumlinda na tutaendelea kumpa sapoti vile inavyowezekana, aendelee kupigania chama, aendelee kuipigania serikali na aendelee kufanya kazi kama vile anavyofanya.
Haule alichokusema na mimi nitafuatilia, afisa mtendaji, nitakusaidia. Nitataka kujua waliopima lakini wamefanyiwa vipimo. Watu hawa wana uelewa wa kutosha, wanajua kwenda maabara, wanajua kipimo kimechukuliwa.
Nimeguswa sana na wananchi mwingine ameonesha hisia zake za dhati kabisa kumpongeza jinsi gani ameokoa baada ya kutengeneza au kuhakikisha kuna kuwepo na hospitali katika kata hii ya Kinyanambo ambayo imejengwa eneo hili la Ifingo.
Kama mtu anachukua hajakumbwa, hajashika wala kupeleka maabara, anaambiwa tumia kwenye kopo letu, aache kudanganya watu. Ndio jamani, wewe ni afisa afya wa halmashauri, wako yule pale nakuagiza wewe kama mtumishi wa halmashauri, nataka watu watende haki.
Umesikia mwenyewe kwamba wamesema hawakutegemea. Wamefurahishwa sana na ujenzi wa hospitali ile.
Kupima hawana shida, wameagizwa, wametekeleza, lakini hawajaridhika na utaratibu ambao vipimo vimechukuliwa, si ndio jamani?
Lakini pia ameelezea pia mradi ambao unakwenda kufanyika wa stendi ya ambayo itakuwepo ndani ya Mafinga mji ambayo pia inajengwa katika kata hii.
Hilo lichukue utalifanyia kazi.
Ameeleza vizuri sana kwamba wametenga bajeti kubwa, itafanyika stendi nzuri sana ambayo itakuwa mfano pengine kwa nyanda juu kusini.
Maelezo
Sisi tunasema atakuwa ametuheshimisha pia kama Chama cha Mapinduzi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.